E bwana, unaambiwa uhuru ukipitiliza sana na yenyewe design fulani hivi kama unakuwa ujinga. E bwana, huyu unayemuona hapo ni anajiita mchungaji, alafu design fulani hivi anahubiri kanisani, alafu ukimwangalia chini amevaa viatu vya kike. Focus na hapo mguuni kwake. Focus, weka macho kwenye mguu, unaona kabisa miguu kama imesimama. Ona hapo, ona hapo. E bwana, huyu ni anajiita mtumishi wa Mungu, alafu anafanya vitendo ambavyo sio vya kiungwana. E bwana, unaambiwa kwenye nchi ya Kenya uhuru umepitiliza, kila mtu kuweza kufanya kitu chake ambacho yeye anastahili. Sasa kwenye uhuru huo uliopitiliza, watu wengi wanajikuta wanafanya makosa makubwa zaidi. Huyu mwamba hapa anajiita yeye ni mchungaji, sijui nani, siwezi kuzungumzia sana hizi imani, lakini inavyoonekana kama vile anaitendea ndivyo sivyo imani yake, na kama vile anaidhalilisha design fulani hivi. Unajua, ili kitu kiitwe sheria lazima jamii fulani ikubaliane na wakubaliane kuiheshimu. Endapo atatokea mtu mmoja akikengeuka tafsiri yake, amevunja sheria ama ameweza kufanya uongo. E bwana, tulikubaliana dunia nzima kama hivi ni viatu vya kike na hivi ni viatu vya kiume, na itastajabisha zaidi ikitokea mwanaume kavaa vya kike, na inaweza ikashangaza watu kama mwanamke kivaa vitu vya kiume. Lakini kwa nchi ya Kenya wamekuwa wakidimandi uhuru kwa muda mrefu zaidi, na madhara yake ndiyo haya. Yaani mtumishi wa Mungu anaenda front of majority, mbele ya umma, anaanza kuhubiria watu neno la Mungu, alafu kimwangalia chini kavaa viatu vya kike. Hii kitu inamaanisha nini? Unajua Wakenya wamekuwa wakililia uhuru sana kwa miaka mingi, madhara yake ndiyo haya. E bwana, dondosha komenti yako hapo, utaniambia wewe kwa upande wako unaionaje hii mwananzengo. Lakini kwanza ni kuombe usiache kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Bongo Complex, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa Bongo Complex, na utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanapata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Lakini vile vile usiache kulike, kucomment na kushare. Utakuwa ni miongoni mwa wajanja wengi zaidi wanaoweza kupokea taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Ciao, I love.